Habari za saizi ndugu mtazamaji. Kupitia hii video nitaenda nikuelezee fani zenye mshahara mnene nchini Tanzania. Lakini unapoongelea fani unamaanisha ujuzi maalum ambao mtu anakuwa nao katika eneo fulani au kazini. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe, lakini usisahau kushare video hii. Fani namba 5 ni wataalam wa fedha. Hapa naongelea accountants na financial analysts. Kwa accountant mwenye CPA au ACCA, mshahara wa kuanzia, naongelea makampuni makubwa, anaweza kalipwa 1,800,000 mpaka milioni 3. Lakini unapoongelea wahasibu wa kimataifa wanakuwa wanalipwa zaidi ya milioni 3 kwa mwezi na kuendelea. Kwa hiyo namba 5 ni wataalamu wa fedha. Hapa naongelea accountants and financial analysts. Fani namba 4 ni fani ya wachumi au unaweza ukawaita economist. Kwa wataalamu wa uchumi wanaofanya kazi katika taasisi za fedha, kwa mfano katika mashirika ya kimataifa, kwa mtu mwenye uzoefu wa miaka 0 mpaka miaka 3, mshahara wake unaweza ukawa 1,500,000 mpaka milioni 3 kwa mwezi. Lakini kwa ekonomisti au mchumi mwenye uzoefu wa kati, mshahara unaweza ukaenda 3,500,000 mpaka milioni 6 kwa mwezi. Kwa hiyo mwenye uzoefu zaidi mshahara unazidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kuna mashirika yanalipa zaidi. Fani namba 3 naongelea fani ya wataalam wa teknolojia ya habari. Hapa naongelea IT professionals. Kwa mfano software developers, system administrators na network engineers pamoja na cyber security expert. Hawa watu kwa mfano mwenye uzoefu mdogo, namaanisha uzoefu wa miaka 1 mpaka 3, mshahara wao unaanzia 1,500,000 mpaka milioni 3. Lakini kwa yule mwenye uzoefu wa kati, mshahara wake unakuwa 3,500,000 mpaka milioni 5 kwa mwezi. Lakini kwa yule mwenye uzoefu zaidi kazini, mshahara unaweza ukawa zaidi ya milioni 5. Fani namba 2 ni fani ya wanasheria. Hapa namaanisha lawyers kwa kizungu. Kwa wanasheria wanaofanya kazi katika makampuni makubwa au wanasheria wanaosimamia kesi kubwa za biashara. Mwanasheria wa kawaida mwenye uzoefu ana uwezo wa kulipwa shilingi milioni 3 mpaka milioni 6 kwa mwezi. Lakini mwanasheria mwenye uzoefu zaidi anayesimamia kesi kubwa zaidi za biashara anaweza akalipwa kwa mwezi zaidi ya milioni 6 na kuendelea. Na fani namba 1 ni fani ya madaktari, hasa wale madaktari ambao ni specialist wanapata mshahara mzuri sana. Kwa mfano, madaktari wa magonjwa kama vile upasuaji. Daktari mwenye uzoefu wa juu ana uwezo wa kulipwa milioni 5 hadi milioni 8 kwa mwezi. Lakini kuna madaktari wanalipwa zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, kwa sababu unapoongelea fani ya udaktari ni miongoni mwa fani ambazo ziko sensitive sana. Kwa hiyo madaktari ni miongoni mwa fani ambazo zenye mshahara mnene nchini Tanzania. Hivyo basi mshahara unategemeana na ujuzi pamoja na uzoefu.
Lakini pia unategemeana na shirika ambalo mtu anafanya kazi. Kwa mfano, kuna mashirika nchini Tanzania yanakuwa yana mishahara mnono. Kwa hiyo inategemeana na taasisi au shirika pamoja na uzoefu na ujuzi huyo mtu alionao. Asante sana kuangalia video zangu. Cha kufanya ni rahisi, fanya kusubscribe, lakini usisahau kushare video hii pamoja na watu wako wa karibu, ili na wenyewe wapate knowledge au elimu. Nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe. Goodbye.